Naitwa Twiza Mbaruk, natokea tasnia ya filamu hapa Tanzania. Ni mjumbe wa kamati ya kimiliki ambayo imetengenezwa na Mheshimiwa Waziri. Tukiwa na kazi kubwa sana sana tatu. Ya kwanza, kupendekeza mifumo bora ambayo itasaidia kukusanya na kugawa mirabaha. Lakini kazi ya pili tuliokuwa nayo ni kupendekeza njia bora ya kuzuia uharamia. Tunafahamu kwenye kazi za ubunifu uharamia uko mwingi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupendekeze ni njia gani ambayo inaweza zikasaidia au mifumo ya kuzuia wizi wa kazi bunifu. Na ya tatu, kupendekeza mifumo mizuri ambayo itasaidia uendeshaji wa taasisi ya kimiliki hapa nchini au masuala mazima ya kimiliki hapa nchini. Kama tunavyofahamu, mwaka jana ilitolewa mirabaha kama sikosei mwezi wa 12. Hapa katikati kulikuwa na malalamiko mengi sana ya wadau mbalimbali, na sisi pia watu wa filamu tulikuwa tunalalamika kwa sababu ukiangalia ule mgao ulitoka kwa watu wa music peke yake. Watu wa filamu wanastahili kupata mirabaha kutoka COSOTA, lakini bahati mbaya hawakufanikiwa kupata. Kwa malalamiko hayo nafikiri ndo alizalisha wizara yetu, kwa sababu ni sikivu na serikali, kutengeneza hii kamati ili tuone sasa nani na nani wanastahili kupata mirabaha na wapate kama inavyostahili, lakini pia namna inakusanywa kutoka kwa nani na inaenda kwa nani. Kwa hiyo ni moja ya kazi ya kamati kuona tunashauri sasa kwamba ni maeneo gani ambayo yanaweza kukusanywa fedha au wakati leseni za kuonyesha kazi kwa matumizi mengine, na wakina nani pia wanaweza wakanufaika bila kuacha mbunifu hata mmoja. Kila mtu anayestahili kupata mrabaha katika nchi anastahili kupata na anatakiwa apate. Kwa hiyo ni kazi ya kamati na tunaenda kuifanya kazi hiyo kuhakikisha kila mtu ananufaika kwa kipaji au kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu katika masuala ya ubunifu.
Kuna swala zima la kujisajili COSOTA, hali ikoje kwa watu wa tasnia ya filamu?
Na unajua tasnia yetu ni kubwa sana, kubwa sana. Na watu ambao tunawaona kwenye TV ni watu wa mwisho, yani ni watu wa mwisho, kwa sababu anayekuja kusajili kazi COSOTA mara nyingi anakuwa ni mwandishi mwenye wazo lile la filamu, mwandishi ndio anakuja kusajili kazi yake. Wanasajili lakini sio kwa kiwango kile. Kwa ni muhimu kama mimi natoka kwenye tasnia ya filamu, kwa shirikisho la filamu, tuna kazi ya kuhamasisha watu kuja kusajili kazi zao, kwa sababu pia tunakutana na hizo changamoto za kusema historia yangu, story yangu, lakini huwezi jua ni nani halisi. Ukija COSOTA unaweza kukuta hata imesajiliwa. Kwa hiyo sio wimbi kubwa watu wanaosajili, lakini ni jukumu letu pia kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi kwenye kusajili kazi zao, kwa sababu kujisajili sio lazima, lakini inapotokea mgogoro ndio lazima unapoonekana kwamba ni nani sasa basi mwenye hii haki kisheria alokuja kuiandikisha. Kwa hiyo ni ushauri wangu pia kwa watu wanaobuni vitu vyao, ni vyema wakavisajili COSOTA ili viwe kwao na hatimiliki yao. Hilo ni swala la msingi sana.
Kwa swala la unapozungumzia filamu au tamthilia, ni kitu ambacho kina contain watu wengi tofauti na msanii ambaye anaimba. Utazungumzia labda producer, mwandishi na nini. Wale wasanii wengine ambao wanashiriki katika ile filamu na tamthilia kwenye issue ya kimiliki imekaaje hiyo?
Kwa sasa, kwa namna ambavyo kanuni zetu zipo, anayetakiwa kupata mrabaha ni yule mmiliki halali. Kwa mfano, mimi naweza nikaja nikakwambia naomba uje udirect filamu yangu. Unajua yeye ameweka ubunifu wake kwenye ile filamu. Sawa, mimi naweza tu executive producer na fedha nimeweka, lakini wewe unaleta ubunifu wako, msanii analeta ubunifu wake ili kutengeneza ile picha. Kwa hapa tunategemeana. Bila mimi kutoa fedha usingeonyesha ubunifu wako, bila wewe ubunifu wako mimi nisingepata filamu. Lakini kwa sababu mimi nifanya biashara nakuwa nimekulipa kwa ule ubunifu wako. Umeelewa? Lakini kimsingi kamati hii pia inataka kwenda kuangalia ni wakina nani wengine, ukiondoa au tuliozoea kwa maana anatakiwa kupata mirabaha, wakina nani wengine wanastahili kulipwa mirabaha, kwa sababu hichi ni mirabaha ni kipato cha ziada. Ushafanya biashara ya kwanza, ya pili, sasa hichi ni kipato cha ziada. Tunataka pia kuangalia kwenye filamu ni nani. Je, director anatakiwa kupata mrabaha kwa ubunifu wake alioweka? Je, msanii anataka kupata mrabaha kwa ubunifu wake alioweka? Mwandishi anatakiwa kupata mrabaha kwa akili yake aliyoiwekeza? Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo tutaenda kwenye maoni tutavikusanya, alafu tutachambua, tutaona mtazamo wa wanatasnia wenyewe, lakini na sheria inasemaje, hata ikilazimika kubadilisha badilisho kama tukiona kuna haja ya ongezeko la watu wanataka kupatiwa mrabaha hasa katika sekta yetu ya filamu.
Na ni maeneo gani hasa ambayo mnayaona labda kuna mahali ambako mnakosa hela ambayo lingeangaliwa sana ingeweza kusaidia?
Unajua, kwa mfano kazi ya filamu inaonyeshwa maeneo mengi ya si niseme ya public tuseme. Kwenye mabasi unaona tuko na filamu zinaonyeshwa, kwenye mabaa kuna filamu zinaonyeshwa, tunalala hotelini, kwenye vyumba vyetu tunakuta kuna TV na filamu zinaonyeshwa. Kwa hiyo unakuta kuna maeneo mengi ambayo tunatakiwa tuyatizame. Hizi ni sehemu ambazo watu wanatakiwa kulipia Kwa sababu leo ukienda chumba chenye video, chenye TV ndani, thamani yake ni tofauti na chumba ambacho kina TV. It means ime add value. Yani TV ime add value mpaka mtu analipa ziada ya chumba kile. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tupate, kwa sababu yeye imetumia kibiashara kwa add value katika biashara yake. Kwa hata sisi tunatakiwa tupate mrabaha kupitia yeye, kwa sababu yeye tumemsaidia kuongeza thamani ya biashara yake. Kwa maeneo mengi, na tukienda huko pia tutauliza hilo swali. Watu watajie kuna maeneo sengine sisi hatujui. Kuna watu wa library wanakodisha kazi za filamu, wanafanya biashara. Mimi nimekuuzia wewe, uende ukaangalie nyumbani na imani umenunua Kariakoo, uende ukaangalie nyumbani, lakini unaenda kuikodisha. Natakiwa nipate kipato cha ziada kupitia wewe kufanya biashara kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ni maeneo mengi na mengine tutaenda kuyajua tukifika huko field, kama tulivyokubaliana tarehe 29 tutakuwa maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tutakutana nayo.
Wewe ukiwa kama mtetezi sasa wa wasanii wa filamu, nyinyi mmejipangaje kwenye kuhakikisha kwenye vile vikao vyenu ama kwenye vikao mnavyokuwa mkiviweka, mnahakikisha mnawapa elimu au waigizaji ambao mara nyingi vikao hivi ambavyo mnavifanya vinakuja kuwa na maamuzi ambayo sometimes hata participants ambao ni waigizaji wa filamu wenyewe hawashiriki kwenye hivyo vikao, hawashiriki kwenye huo ukusanyaji wa maoni, alafu baadaye tunakuja kusikia wenyewe ndio namba moja kwenye kutoa hizo doubts.
Ushiriki kwenye ukusanyaji maoni.
Unajua, kwanza sisi tuna kwenye film tuna mfumo ambao upo na serikali ndio ilijitahidi kuanzisha. Tuna shirikisho la filamu. Shirikisho lina vyama vya kisekta. Kuna vyama kama 9 vya kisekta ambavyo kila mtu yuko mule ndani. Umeelewa? Kwa hiyo tunachokifanya wakati mwingine ni kupitia mfumo rasmi wa uongozi wa tasnia ili kuwafikishia habari, lakini bado tuna group zetu nyingi sana za WhatsApp ambazo zipo na wasanii wako mule. Tunahamasishana kutoa maoni, na kwa sababu si lazima uje. Hata ukiwa studio au uweze kutoka, tumia njia online kujaza mawazo yako mule ili aweze kutumika na kamati.
Sasa hapo kwenye si lazima uje ndio inakuwa kama ile taarifa ya kuassume kwamba tayari kashapata taarifa, tayari kashatoa maoni. Ile sasa mwisho wa siku kwenye vikao vya maamuzi ndio unakuja kuleta doubts na ndio tunakuja kuiona. Hatutaki tufukue makaburi kuhusu lile swala la Steve. Ndio.
Yaani narudia tena. Unajua tunaweza tukawalaumu kwa nini mtu akuja. Let's say nikutolee mfano, labda msanii anatengeneza, let's say ana series, yuko field size, yuko location, ana vipindi anatakiwa kuvisubmit kwenye television. Yeye ndo mfano director kule na ndio mwenye ile kazi. Ni ngumu kumwambia atoke location aje huko. Ndio maana tukasema kwa kamati kuzingatia kwamba kuna watu wengine watakuwa na udhuru tarehe 29. Hatuwezi kuonana nao ana kwa ana. Tumeweka mfumo online kwamba hata yuko aliko atapitia simu kujaza dodoso lile ili atupe taarifa. Kingine ni kuwahimiza tu watu kwamba sasa kila mtu atumie uelewa wake, mawazo yake, kutoa maoni yake ili swala hili liwe na mawazo mengi kadri iwezekanavyo, kwa sababu linaweza likawa swala la lifetime. Hatuwezi jua lini mwingine atakuwa na huo atawiwa kuanzisha kamati kama ya kukusanya maoni, kwa sababu COSOTA haijaanzishwa jana wala juzi, imepita miongo kadhaa. Umeelewa? Lakini leo tuna hii kamati. Kwa hiyo ni vyema kila mtu kwa jitihada yake kokote aliko ajitahidi kutoa mawazo yake, kwa sababu yeye anaweza akasema leo hayana maana, lakini mwanae anaweza akarithi kazi yake. Anaweza akawa msanii, hata kama sio msanii, unaweza ukawa mawazo mazuri ya kusaidia wasanii. Tunaomba maoni yako, kwa sababu unaweza usiwe wewe msanii, lakini mtoto wako, mjukuu wako, ndugu yako akawa msanii. Hayo mawazo yako yanaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vema Watanzania wote wakachangia maoni yao, mawazo yao, ili kamati iwe na urahisi wa kutoa ushauri kwa serikali namna gani hakimiliki na kishiriki zinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ndio wito wangu. Ukibaki nyuma, hiyo sasa sio shida yangu, ni wewe mwenyewe hutaki kutoa mchango wako katika maendeleo ya nchi yako.
Shukrani.
Asante sana.
Hizo.